Naam, hii ni Green FM Radio na Green FM TV. Tunaripoti kutoka hapa kijiji cha Masisiwe ambapo imetokea changamoto ya barabara kujifunga kama unavyoona. Mimi ni Fadhili Lunat, nataka nikupitishe kwenye baadhi ya maeneo uweze kuiona hali halisi ambayo imejitokeza hapa. Mawasiliano ya barabara yamekatika, barabara imejifunga kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Na hii ni hali ambayo unaweza kuiona moja kwa moja kwa upande wa chini, kulia kwangu, kifusi kimetitia kabisa na kushuka sehemu ya chini kabisa. Lakini kwa wale ambao inawezekana mnatusikiliza hamuelewi vizuri, hii ni barabara muhimu sana kwa wakazi wa Lupila na Ipepo ambao wanaitegemea sana hii barabara kwa ajili ya shughuli zao za kila siku. Wanategemea sana kupata huduma za afya eneo la Ikonda na hospitali ya wilaya Makete, lakini pia hata huduma muhimu za kijamii kiwemo vyakula na vitu vingine wanavitegemea sana upande huu. Kwa hiyo kufungwa na kujifunga kwa barabara hii kuna athiri shughuli zao nyingi sana za kiuchumi ambazo wanazifanya kila siku. Lakini kama unavyoona kuna laini ya umeme na hii ni sehemu ambayo umeme umepita na unaelekea huku. Kwa hiyo kadri hali hii inavyoendelea kutishia kwa maana ya kifusi kutitia upande wa chini, inaweza pia ikaathiri hata upande wa nishati ya umeme. Lakini hivi ninavyoongea, tumezungumza na baadhi ya viongozi kwa sehemu tu, wametupa picha halisi kwamba viongozi wa mkoa na wilaya, kamati ya ulinzi na usalama wamefika eneo hili kwa ajili ya kushughulikia au kuangalia namna gani ya kurudisha mawasiliano ya barabara ambayo yamekatika. Lakini yote kwa yote, endelea kuifuatilia Green FM Radio na Green FM TV kwa habari zaidi. Mimi ni Fadhili Runat na ripoti moja kwa moja kutoka hapa kijiji cha Masisiwe.
Naitwa Mchungaji Tumekiri Mahenge, nimetokea Lupila, lakini tunafika njiani, bahati mbaya milima ya Ijangala kuna mmeguko wa barabara. Sasa barabara hii imekuwa haipitiki na tuna hofu hata wakati wa kurudi imekuwa ni shida. Sasa tunapanga kwamba tuende tuzunguke ya Kipengere, hata kama ni chafu, ni barabara chafu Kipengere, basi tunahitaji tupite hivyo hivyo, sababu mazingira yetu haya yamekuwa sio rafiki. Barabara ambayo tulikuwa tunaitegemea imekuwa ni mbaya zaidi kuliko ile ambayo tulikuwa hatuitegemei.
Wakati hapa mnafika kwa mara ya kwanza, mmefika saa ngapi?
Yaani hapa tuna nusu saa mpaka sasa, tuna nusu saa tumefika tu na kuhamaki kwamba imekuwaje, kwa nini? Ndo tumepata msaada kutoka kwa bodaboda mwenzetu kwamba atuvushe hapa. Sasa tumevuka na tutegemei kwamba tutarudi tena.
Changamoto tuliyoiona hii barabara yani ni shida kubwa tu, yani upitaji ni mgumu sana.
Na wewe unaelekea huko, naamini una shida maalum kwenda kufuata huduma huko. Imekuathiri vipi?
Kwangu mimi imeniathiri pakubwa sana kwa sababu nimetokea Maliwa nikawa nimebeba viazi napeleka Ikonda. Kufika hapa nikakuta barabara imefungwa. Nilivyofika nikashusha viazi kwenye roba kwenye pikipiki, nikawa na shanti wa miguu.
Nini ambacho mnakiomba upande wa serikali na mamlaka zingine?
Yani kwa upande wa serikali sisi tunachokiomba hii barabara watutengenezee kwa haraka sana, kwa sababu kuna mizigo ambayo inatoka kata ya Lupila, kata ya Ipepo, unaona, na vijiji kadhalika na vingine. Kwa saizi vimeshafungwa. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto kuvusha mizigo kwenda Ikonda.
Nimeshtuka kwa sababu sikutegemea kama ingekuwa hivi.
Kwa sasa hivi unaelekea wapi? Naam, kwenye matibabu au kwenye shughuli zako tu za kawaida?
Ikonda kwenye matibabu.
Barabara hii kwa ujumla ina ukubwa kwa sababu hii barabara ndio tunaitegemea kata ya Ipepo, kata ya Lupila tunaitegemea barabara hii, lakini bado inakwenda kuchukua watu mpaka wa wilaya ya Njombe, vijiji vile vya Mamongolo, unakuta muda mwingine wanakatisha barabara hii. Ndio hii ambayo sasa imekwenda kufunga, hatuna mawasiliano. Kwa hiyo kwa upekee naomba itafutwe mbinu mbadala ili barabara hii iweze kupitika na tuweze kusafiri na kusafirisha Vitu vyetu, lakini pia yani hasa zaidi ya yote wale ambao wana shida za kiafya.
Ndugu mwandishi wa habari, mpaka sasa hivi tunavyoongea, tangia asubuhi kamati ya ulinzi na usalama iko hapa baada ya mimi kufika, lakini pia mainjinia kutoka TANROADS wamefika kwa ajili ya kuanza kushughulikia.
Sasa hivi mwenye nani yuko eti mwenye chainsaw? Sasa tuanze na hii hapa.
Kwa hiyo tangu hili jambo lilivyotokea asubuhi, viongozi wote kuanzia ngazi ya wilaya, lakini pia TANROADS mkoa wameshafika, kamati ya ulinzi na usalama pia wameshafika.
Tuikate tuitoe hii hapa, alafu nitakuwa tutaenda kutoa na ile pale nyuma pale, simeona kuna miti. Tutaenda kuitoa na kuikata na ile pale.
Kwa hiyo tunaendelea kuhangaikia kuhakikisha kwamba huduma inarejea ili wananchi waendelee na shughuli zao kama kawaida. Maana hili ni janga limetokea kama maeneo mengine tunavyosikia. Ujue changamoto watu wanadhani ni hapa, mvua zimenyesha vibaya. Hata ukitembea hii barabara na maeneo mengine ni mambo ambayo yanatokea. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wawe na utulivu, serikali ipo kazini na viongozi wetu wameshafika. Kwa hiyo changamoto hii itatatuliwa. Wananchi wote wa huku, njia rahisi ya kufika Ikonda ni hii, njia ya kuzunguka kwenda Kipengere ni mbali, kwa hiyo inachukua muda mrefu kidogo kuja kupata huduma na pia ni gharama kwa sababu ni mbali. Kwa hiyo njia pekee ambayo ni karibu ni kilomita almost 34 35 kutoka Lupila, lakini kule ni mbali, ni zaidi ya kilomita 60.
Sasa hapo ndio unapita mzee. Hii kazi ya Mungu. Sirudi tena, napita Kipengere. Sihitaji.
Ni kiripoti kutoka eneo hili ambalo barabara hii imejifunga. Mimi ni Fadhili Lunat wa Green FM Radio na Green FM TV.